Wanasema kila kijiji kina siri yake, lakini siri ya kijiji nilichokulia hakikuwa ya kawaida. Ilikuwa siri iliyomeza maisha ya watu wengi, mpaka siku nilipogundua kwamba hata familia yangu ilikuwa imefungwa ndani yake. Jina langu mimi ni Yusufu, lakini hiki ninachokwenda kukisumulia siyo hadithi, bali ni maisha niliyoyaishi mimi. Mimi nilizaliwa katika kijiji kidogo kilichoitwa Kisogwe, kijiji kilichozungukwa na misitu minene na mabonde yaliyofunikwa na ukungu kila alfajiri. Kwa mgeni kilionekana kama kijiji cha kawaida. Watu walikuwa wakilima, kuchunga mifugo na kuishi kwa amani. Lakini usiku ulipoingia, Kisogwe ilibadilika. Nikukaribishe ndugu msikilizaji wa Simulizi TZ. Karibu sana katika simulizi mpya, simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Uchawi wa Mama Yangu. Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Karibu sana katika simulizi hii ya kusisimua iliyojaa visa na mikasa hanuai katika maisha halisi ya Kitanzania. Ndugu msikilizaji, tusonge pamoja na tuanze mwanzo huu kwa pamoja katika simulizi hii ya kusisimua. Basi milango ilifungwa mapema. Moto wa kuni ulizimwa kabla ya saa 3 usiku. Hakuna mtu aliyethubutu kutembea peke yake nje ya nyumba. Hata mbwa waliokuwa wakibweka mchana walinyamaza usiku, kana kwamba walikuwa wanaogopa kitu ambacho sisi wanadamu hatukuweza kukiona. Nilikuwa kijana mdogo wakati huo, hivyo nilizani watu wazima walikuwa wanatunga hadithi ili kuweza kututisha. Lakini kila mwezi kulikuwa na tukio jipya. Mara mtoto wa mtu anapotea bila alama, mara mfugaji anakutwa amekufa, tena katikati ya shamba akiwa hana hata jeraha. Mara mama mmoja analia usiku kucha akidai alisikia mtu akimuita kwa jina kutoka nje ya dirisha lake, lakini alipofungua hakukuwa na mtu. Hakika kila tukio lilikuwa linaacha maswali kuliko majibu. Hakuna aliyewahi kusema anajua ukweli, na kama kuna mtu aliyekuwa anajua, aliunyamazia kimya. Nakumbuka siku moja nilimsikia babu mmoja akiwaambia wanaume waliokuwa wamekusanyika chini ya mti mkubwa, kuna mambo mengine si ya kuchunguza, ukianza kuyafuatilia ndiyo yanakuanza kukufuata. Wote walinyamaza kimya, hakuna aliyemjibu. Hata wakati huo sikuelewa kwa nini maneno yake yaliwatisha kiasi kile. Basi maisha yaliendelea. Mimi nilikuwa nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi ya kijiji. Nilikuwa mtoto mwenye utundu kidogo, lakini nilipenda sana kusoma. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimechelewa kumaliza kazi ya hesabu ambaye tulipewa darasani. Mwalimu wetu ambaye ni mwalimu Amani alikuwa mkali sana. Hivyo alipofika kwenye dawati langu akaona sijamaliza kazi yake, bila hata kuniuliza sababu. Alinivuta mbele ya darasa. Yusufu, nimekwambia uvivu hautakufikisha popote.
Nikajaribu kujitetea. Mwalimu, jana nilikuwa namsaidia baba yangu shambani. Lakini hakutaka kusikia. Fimbo ilishuka mgongoni mwangu mara kadha wa kadha. Darasa lote lilikuwa kimya kwa wakati huo. Nilihisi aibu kuliko maumivu. Niliporudi nyumbani jioni, mgongo ulikuwa unaniuma sana. Mama yangu Bi Amina alipoona alama za fimbo, alisimama kimya kwa muda mrefu. Hakusema neno. Aliniuliza tu kwa sauti ya upole, "Nani amekupiga?" Nikajibu kwa sauti ya chini, Ni Mwalimu Amani. Basi uso wake wote ukabadilika. Uso wake ulibadilika ghafla. Hakupiga kelele, hakulia. Alinitazama kwa macho ambayo sikuwa nimewahi kuyaona. Kisha ghafla akasema kwa sauti ya utulivu, tena utulivu mno, "Kesho asubuhi tutaenda shule." Sikujua kwa nini, lakini maneno yale yalinifanya nihisi baridi mwilini mwangu. Kweli siku iliyofuata tulifika shuleni mapema. Mama alimkuta Mwalimu Amani akiwa ofisini. Mazungumzo yao yalianza kwa utulivu, lakini baada ya dakika kadhaa sauti zilianza kupanda. Walimu wengine walitoka madarasani. Wanafunzi wote tulikusanyika kwa mbali. Mama alisema, "Hakukuwa na sababu ya kumpiga hivi mwanangu. Kwa nini umempiga mtoto kiasi kile?" Mwalimu Amani akamjibu kwa jeuri, "Sikiliza nikwambie, mtoto akiwa na makosa ataadhibiwa na nitamwadhibu vile vile, hata kama upendi, lakini huo ndo ukweli na hiyo ndo kazi yangu." Basi mama hakusema chochote. Hakusema chochote kwa sekunde kadhaa. Alimwangalia tu usoni, kisha akageuka na kuondoka. Akiwa hatua chache kutoka pale mlangoni, alisimama bila kugeuka. Kwa sauti ya chini alisema, "Kila mtu huvuna alichopanda na kila mtu ashinde mechi zake." Kisha akaondoka. Hakuna alielewa maana ya maneno yale. Hata mimi sikuweza kuelewa. Lakini ilipofika majira ya usiku, hakika usiku ule ulikuwa tofauti na usiku mwingine wowote ule niliowahi kuuona. Mvua haikuwa imenyesha, lakini upepo ulivuma kwa nguvu isiyo ya kawaida. Miti mirefu iliyokuwa nyuma ya nyumba yetu ilianza kuyumba, huku matawi yake yakigongana kutoa sauti zilizofanana na vilio vya watu waliokuwa mbali nilivisikia. Mara kwa mara mbwa wa jirani walibweka kwa hasira, kisha ghafla walinyamaza wote kwa wakati mmoja. Ukimya ule ulinifanya nishindwe kulala. Nilikuwa nimelala juu ya mkeka wangu nikitazama baba yangu akiwa amelala upande wa pili, huku mama akiwa chumba kingine. Ghafla nikasikia sauti ya mlango wa mbele. Krr, krr. Ulikuwa ni mlango ukifunguliwa polepole. Nilijiinua kidogo, nikamsikia baba akikohoa, akageuka upande mwingine na kuendelea kulala kana kwamba hakusikia chochote kile. Nilitaka kuinuka kwa ajili ya kwenda kuangalia, lakini sikufanya hivyo. Sikujua kwa nini, ila nilihisi hofu ambayo sikuwa nimewahi kuisikia. Kisha dakika chache baadaye nikasikia hatua za miguu nje ya nyumba. Hazikuwa za kukimbia wala hazikuwa za kutembea haraka. Ilikuwa ni hatua za polepole zilizokuwa zikizidi kwenda mbali. Baada ya muda kila kitu kilitulia. Nilipitiwa na usingizi. Kisha asubuhi ilipofika, niliamka nikakuta baba tayari ameshaenda zake shambani. Mama alikuwa jikoni Kana kwamba hakuna jambo lililotokea usiku. Nilitaka kumuuliza kuhusu ule mlango, lakini sikuthubutu. Nilijitayarisha kwa ajili ya kwenda shule. Nilipofika geteni shuleni, nilishangaa kuona wanafunzi wengi wamesimama nje badala ya kuingia darasani. Walikuwa wananong'ona mno, baadhi yao walikuwa wanalia. Ndipo nikamsogelea rafiki yangu Hamisi. Mzee baba, mbona hamuingii darasani? Alinitazama kwa macho yaliyojaa hofu. Kwani Yusufu hujasikia jamani? Kusikia nini tena mzee? Si mwalimu Amani kafanyeje? Nilinyamaza. Nikamsukuma kidogo. Amani amefanyeje? Hamisi akavuta pumzi ndefu. Mwalimu Amani amefariki usiku wa kuamkia leo. Miguu yangu ililegea. Nikahisi dunia inanizunguka. Nini? Unasemaje? Ndiyo. Huo ndio ukweli. Walimkuta amekufa ndani ya nyumba yake alfajiri hii. Watu wazima walianza kujaa pale shuleni. Walimu walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini. Hakuna aliyekuwa anajua kilichotokea. Wengine walisema alipata mshtuko wa moyo. Wengine walidai alilia sana usiku kabla hajafa. Lakini hakuna aliyekuwa na uhakika wa taarifa. Basi nilisimama pale nikiwa nimekumbuka ugomvi wa jana kati ya mama na mwalimu. Nikakumbuka pia yale maneno ya mama, kila mtu huvuna alichopanda. Kwa mara ya kwanza nilihisi kitu kizito moyoni mwangu, lakini nikajikaza na nikajikataza kabisa kufikiria vibaya. Nilikimbia moja kwa moja nyumbani. Mama! Bi Amina alikuwa akifagia uwanja wa nyumba. Aliniangalia kwa utulivu, kisha akaniuliza, kuna nini? Nauliza kuna nini? Mbona unakimbia hivyo? Mama, mwalimu Amani amefanya nini? Nimeambiwa amefariki usiku. Mama alisimama. Hakushangaa wala hakupiga kelele. Hakuniuliza maswali mengi. Alisema tu kwa sauti ya kawaida, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema. Kisha akaendelea kufagia kana kwamba nilikuwa nimemwambia habari za kawaida kabisa. Jambo hilo lilinishangaza sana, lakini sikuweza kulieleza wala kuliongelea. Siku mbili baadaye mazishi ya mwalimu yalifanyika. Kijiji kizima kilihudhuria mazishi yale. Niliona watu wakizungumza kwa mafumbo. Kila nilipowakaribia walinyamaza. Nakumbuka nilimsikia mzee mmoja akimnong'oneza mwenzake, nilikwambia kuna watu si wa kuwachezea. Mwenzake akamziba mdomo haraka, nyamaza, ukijifanya una kiherehere nawe kitakukuta kitu. Nilijaribu kusikiliza zaidi, lakini waliponiona nikiwa nawasogelea waliinuka na kuondoka. Nilianza kugundua jambo kuwa watu wa kijiji walikuwa wanaficha jambo kubwa sana, na watakuwa wana siri ambayo mimi sielewi. Nikahisi kabisa kuna jambo ambalo linajificha katika giza. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri, simulizi tamu yenye matukio ya ajabu na ya kusisimua. Simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Uchawi wa Mama. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka Simulizi TZ. Asante na kwa heri.